So apparently, rumors going round that DAPK is the new opposition party. How true is this information? Without further ado, let's get into our conversation today. My name is Salet Atieno, and this is the Kenya Digital News. And with me, I have an amazing, amazing personality over here. He is a residential political analyst. So, ye mwenyewe atajiintroduce. Karibu sana.
Yeah, my name is Mjukuu wa Bunduki, the son of Uhuru Kenyatta, former president.
Mwenyewe.
Yeah, mimi ni mtetezi ya wanyonge. Yeah.
So tuambie, tunaona hii maneno watu wanateta sana. Kwa nini ODM imeingia kwa serikali saizi, opposition ni nani? Lakini tunaona pia Eugene Wamalwa jana amesimama akasema wao wenyewe ndio sasa wataweka hii government ifanye kazi kwa sababu they are the new opposition party. So sijue mwenyewe unaoneleaje?
Mambo ya opposition Kenya haipo. Maybe yule mtu ambaye anaweza sema kwamba hafadhali kwa opposition si mwingine mtu ambaye nimesikia akizungumza hadi mbele ya Mheshimiwa Rais William Ruto, Mheshimiwa Natembeya. So sijui UGI hii ya Eugene Wamalwa anazungumza kwa Karen, kwa mahali ambayo ni maalum. So wakiita vyombo za habari wanajisifu. Unajua kukuwa opposition leader, jaribu kukua kama Raila Odinga kitambo, si wa sahi. Raila Odinga yule wa kitambo, kwamba Raila Odinga alikuwa anaweza kuja kwa mkutano yako, bora tu ni ya public, atafika na akipewa nafasi atazungumza akili yake na seme maoni yake na maoni ya wananchi na kisha aende. Upige kelele ukasirike, yeye amezungumza yake, Hiyo ni shauri yako, bora ujumbe amewakilisha na ujumbe imefi.
Hiyo ni shauri yako.
So somebody like nani Eugene Wamalwa ni mtu ambaye ni mwanakwaya kawaida tu, mtu normal. Without Uhuru Kenyatta hakuna Eugene Wamalwa. Unajua wengi wajajua hii Eugene Wamalwa, Uhuru Kenyatta akitoa pesa yake kwa DAP Kenya, hiyo DAP party kwisha DAP. Hiyo ni party ya Uhuru Kenyatta.
Lakini si tunaona kuna strong personalities kama Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, au ni watu wenye huwezi sema eti hawana Hmm?
Watu wengi hawajui. Who is Kalonzo? Who is Kalonzo? In Kenya politics.
Kalonzo si
Flower boy, si flower boy.
Aje sasa?
Kalonzo ni mtu aweze zungumuza tatizo la Mkenya. Kalonzo na Eugene Wamalwa ni wana watu ambao wanafanana. Wanaita vyombo za habari kwa nyumba zao. Niambie, Uhuru Kenyatta na alienda kuna mkutano mmoja ambao alikutana na Mheshimiwa Rais William Ruto kabla ya kufanya handshake 2024 kule Embu wakati walikuwa na ordain bishop. Na Uhuru Kenyatta akazungumza maoni yake na wananchi wakamshangilia. Na William Ruto alipopanda jukwaa kuna mtu anamshangilia, ni anakaa sanamu hadi akachanganyika, he, kumbe mimi ni rais na sitaki. Eh? Kwa nini hao watu wanashangilia former president na mimi sijali? Kumbe so Uhuru Kenyatta ako na mkono mrefu hapa Kenya.
Jamani.
Kama kuna mwanasiasa ambaye anapendwa leo hii Kenya hii ambaye kuna influence Uhuru Kenyatta.
Ako na influence yenyewe.
So DAP ni chama ya Uhuru Kenyatta. Watu wengi hawajui, but leo nataka niseme ukweli. DAP Kenya ama hii chama ni chama ya Uhuru Kenyatta. Without Uhuru Kenyatta hakuna hiyo mali ya chama inasaenda.
Na agenda ni gani?
Hakuna. Agenda Uhuru Kenyatta alikuwa anataka aweke Waluhya pamoja, wazungumuze kwa niaba yao. Uhuru Kenyatta anataka rais atoke Luhya land ama Kisii land. Hiyo ndio nia ya Uhuru Kenyatta. Kwa sababu Luhya land imeshindikana. So akileta DAP Kenya alikuwa analeta kwamba hii DAP naleta kwa sababu ili nikuwe na watu kule Western region ambao wanazungumza maoni yao bila kushurutishwa.
Western.
Kwa sababu ANC alikuwa anafanya siasa ya tumbo, the same na Ford Kenya siasa ya tumbo. So aliona kwamba Eugene Wamalwa ni afadhali. So wakati Natembeya alikuwa anataka kuvie governor, akaambia achana hizo chama nyingine kuja pande. So anajua Kenya anafanya. So DAP akikwambia wawe opposition, hakuna opposition hapo.
Kwa hivyo ni sawa watu wakisema hii ni siasa ya ukabila.
Ni sawa. Yeye hatuwezi toka. Hii hata ukienda Amerika uliona kwamba wale white walikuwa wanampigia nani sana kura? Mheshimiwa Donald Trump. Kwa sababu Trump anazungumuza maslahi yao.
Lakini si I think ni maneno na manifesto, kwa sababu hakuna venye utaniambia it is simply because wewe ni Mjaluo na manifesto yako haialign na Wakenya eti tutakuchagua tu hivyo.
Maybe kuanzia saa hii itakuwa tofauti.
Kwa nini?
Kwa siasa hii ambayo imepita yote include siasa ya Uhuru William Ruto ni siasa ya ukabila. Ruto alichaguliwa na ukabila kusema Uhuru Kenyatta ni mtajiri, Raila Odinga ni tajiri, hawajielewi, hawajui hawajui watu wanalala njaa, hawajaenda shule mguu tupu.
Ma dynasties.
So unaona hizo ni narrative. So hizo narrative sasa Mungu ni nani? Akaambia sawa, tutakuweka kuwe rais sasa. Kazi wewe ni rais ambaye mama yako julikana babako. Sasa kaa hapa.
Tupe mfano. Akachanganyikiwa, afadhali ule tajiri Uhuru Kenyatta. Ajielewi. Mtu akiona tu pesa kidogo weka kwa mfuko. So imefika wakati sioni mtu atakuja kwa ukabila. Sasa siasa ya saa hii itakuwa ni siasa ya sera. Na hii sera ndio kusikiza kule Western Kenya Natembeya anazungumza. Ndio maana kwamba Ruto anaogopa Natembeya, akina Tule wanaogopa Natembeya kwa sababu anazungumza the real things ambayo mwananchi ule mdogo wa chini anataka kusikiza. Kwa nini mimi ni maskini? Niko maskini kwa sababu ule bwana ndiye amekula haki yangu.
Na nini naweza fanya niache nichukue?
Na hizi ninaweza fanya kuambia solution ni hii. Tukifanya haya tuzungumuze kama jamii kwanza, tuone hii ndio shida yetu, tukatae hao ambao wanaleta shida, tukuje kama jamii kwa hii meza tumekubaliana tunataka kutoka kwa hii shida. So tuko pamoja, tuzungumze na hawa ndugu zetu, tutengeneze hii serikali, hii share ama mambo ya kujenga taifa letu, tupewe percentage tujenge. Kwa sababu huwezi jenga nchi yenu kama hamna rasilimali. So rasilimali lazima ukue kwa serikali. Na kwa serikali si mtu ambaye ni maskini ambaye anataka kujaza tumbo yake. Lazima ukuwe umeshiba kama Natembeya, ndio kuenda pale unafanya kazi ya mwananchi. Hiyo ndio inatakikana. Yeah.
Na sasa na hii maneno ya ODM na UDA kuongea lugha moja, how is it affecting the people of Kenya?
ODM ODM, kuna mtu mmoja ambaye alipewa chairperson ya ODM na amekuwa na dharau sana watu.
Nani?
Wanga. Unajua Gladys Wanga tangu bwana yake apewe kazi na Mheshimiwa Rais amejawa na kiburi. Yaani Wanga ako na ujasiri ya kumjibu Orengo, akamwambia Orengo wao ni rebellion ya ODM. Yaani Orengo sasa amekuwa rebellion ya ODM.
Wana rebel.
Mtu ambaye ni mama ambaye without Raila Odinga hawezi chaguliwa. Mtu ambaye ni mama ambayo kama si chama ya ODM angejulikana. But James Orengo alijenga siasa yake without Raila Odinga akiwa university, akipigania uhuru ya mwananchi ya kawaida. Movement ya kwamba alikuwa anashikwa, vyombo zile kanda zipo, wakati huu mimi sikuwa, lakini video zake ziko kwenye mtandao, utaingia wakati Orengo alikuwa anashikwa na maskari akitetea mwananchi apate haki yake. So huyu mama ambaye amepewa chairperson ya chama, ni nini ametetea wananchi? Kufuata Raila Odinga kama inzi. Then kuongelesha watu vibaya kwa sababu bwana yake amepewa kazi ya chairperson ya EPRA. So hao watu ndio wako na, yani wameleweshwa na power. Ni Wanga leo ukiondoa Wanga, uambie Wanga usiwe ni mwanamke, si uko na pesa, si uko na jina, sawa. Sasa tunataka kuondoa Oyugi Magwanga kwako, Oyugi Magwanga simame Homa Bay kama governor, wewe pia simama na hiyo jina ya ODM na hiyo chama ya ODM ambayo wewe ni chairman ama ni chair lady ama chairperson ya chama. Sasa tukuchague. My friend, saa 12 Wanga atakuwa anapika kwake na anapikia bwana yake.
Arudi atulie.
Arudi atulie. Wao ni watu wananyonya damu ya watu.
Kupe.
Kupe. Somebody like Joho sasa wanataka kublack. How comes mtu kama Wanga anataka kuongelesha Joho vibaya? Somebody like Orengo. Hao ni watu wameishi wakipigania wa Kenya. Wao ni watu wanajua kwamba hadi sasa ukisema kwamba ndio tuko kwa muziki, ndio tunacheza muziki. Lakini hii densi ya huyu mwanamuziki tusicheze sana, kwamba tukicheza sana tutamezwa na huyu mtu.
Mtaumia.
So mtu akanambia, oh, hatufai kupika ni kwa sababu bwana yako amepewa kazi. Mimi kama kuna mtu ambaye anafaa kumsikiza Luoland saa hii ni Mheshimiwa James Orengo. Yeah.
Siasa yake ni safi.
Huyo ni mtu anafaa. Kwa sababu anajua. Huyu mtu anajua Ruto. Wanga anajua Ruto ni kwa sababu bwana amepewa kazi. So tuende tu kwa sababu bwana wangu amepewa kazi. Hizo ni ujinga bwana. Ukua kwa serikali, ukua kwa chama ama ukua kwa wapi, ile cheo umepewa si kwa sababu ya nyumba yako. Umepewa kuwakilisha wananchi wale mdogo. Homa Bay kuna mtu ambaye ni dayadi ya Wanga. Si angeomba hiyo kazi ambaye bwana yangu, kwa sababu mimi ni governor, niko na pesa, tukule hii yetu. So fanya hivi, chukua hii, wacha hii kazi tumpea hawa vijana ambao walitutetea. Ndio onekana kwamba tunapigania vijana. Huyu bwana Wanga sisi na huyu bwana Wanga amekuwa na mtu ambaye anafanya tenda na Cyprian Awiti miaka 10.
It's not a matter of sisi tu peke yetu.
Bibi yake akuwe women rep, yeye anafanya tenda na Awiti. So unaona ni watu wameishi wakiibia wanaume bi. So hakuna kitu kipya.
Ndio hakuna venye hiyo uongozi wao inasaidia raia.
Isaidia Hakuna. Ule mama ni mama ya PR. Bana, na kuambia leo kitangazwa Raila Odinga baba ni mwenyekiti wa African Union. Hey, Wanga atatamani ardhi wa Homa Bay ipasuke immeze.
Kwa nini?
Kwanza hiyo kiti ya wana siasa cha ya ODM atatolewa mbio.
Kwa nini na bado Raila mwenyewe ndio kingpin wa Luoland?
Raila gani? ODM kuna kwa ODM mara mbili. Kuna ODM ya wazee ambayo inaongozwa na kina Wanga ambao anaongelesha watu vibaya, wao ni wapeleka tumbo zao, na kuna ODM sasa ambayo inaongozwa na kina Simba Arati, Babu Owino, Ali Hassan Joho, alafu inaongozwa na James Orengo.
Youngsters wenyewe.
You see, sasa ni ODM ambayo inaongozwa na watu ngapi? Watu watano. Hao watambui serikali. Wao wanatambua wao sisi ni ODM na tuko na influence ya kusimama sisi wenyewe.
Na kina Junet wako wapi?
Huyu sasa ule ni mwizi, mwizi mkubwa. Huyu ndio nani? Ndio Wanga. Huyu ni tapeli mkubwa sana.
Kwa hivyo wote ni same WhatsApp group.
Wanga na nani?
Junet.
Na Junet ni kitu ngapi? Hivi. Kwa ODM kama kuna watu wanaongelesha watu vibaya ni watu ngapi?
Wawili.
Wawili. Wanga na Junet. Na Junet si amesimamia uchaguzi wa ODM. Na Wanga si ni chairperson. Sasa unaona waizi wawili wamepatana.
Okay, na sasa wakitaka at least waongee lugha moja na raia, ni nini hawa watu wanafaa kufanya?
Sikiza ground. Simba Arati ni naibu ya party leader. Na juzi wiki jana Simba Arati alisema wazi ya kwamba nimejaribu kufanya siasa na baba na UDA. Nikaona kwamba napoteza hapa chini. The same same siasa Gachagua alianza pole pole. Ndio Simba Arati anakuja naye leo. Akasema ground ni tofauti. Hiyo ni Simba Arati. Ipo, ukitafuta kwa Citizen utaipata. Ya kwamba ground ni tofauti. Hatuwezi enda kinyume ya hao wananchi. Wananchi wanasema hawataki serikali hii. So mimi pia siwezi jihusika na serikali. So Wanga anajaribu kufanya ni normal ya kwamba mimi kama niko kwa serikali kama Wanga, so ule maskini wa Homa Bay pia anafaa kunifuata. Hizo ni tofauti. Na kufuatia nini? Hiyo ni kitu cha kwanza. Nini napata? Hakuna. Then huyu mama ako na guard ya kutuambia the first time tangu 60 years independent Mjaluo amekuwa Attorney General. Attorney General itabadilisha maisha ya Mjaluo na nini? Ule Mjaluo maskini. Ndio tumepewa. Ndio kama Wajaluo. Itafanya Mjaluo atajirike kinjia gani? Itafanya ule Mjaluo atoke maskini na njia hipi? So huyu mama anatuambia hatuwezi piga serikali kwa sababu tumepewa Attorney General. Hii Attorney General imepewa ule mama na bwana yake na nyumba yake na familia yake. Mjaluo ule maskini hakuna kitu inamfaidi nayo.
Wajisaidie. Kweli.
The same Wanga amepewa bwana yake kazi kama chairperson ya HEPRA, inasaidia Wanga na bibi yake. Hatusaidii, inasaidia Mjaluo gani? So hao ni cartel. So ODM kuna cartel wachache ambao wameingia kwa serikali, wanataka kutuongelesha vile wanataka. My friend, mimi naomba hii mwezi wa pili tarehe 16 Mheshimiwa Raila Odinga atangazwe kama mshindi wa African Union. My friend, tuta sanitize Luo Nyanza, tuta sanitize.
Uone venye sarakasi itakuwa.
My friend, kama kuna governor wanaenda nyumbani, Wanga number 1, Ochilo number 2, then Orengo tunaweza kumuonea baadaye kwa sababu tumeona ameanza kuchange. Yeye anaweza kabaki. Though, kwa sababu Kisumu Nyong'o anamaliza. So magavana wawili, Homa Bay na Migori, nyumbani, nyumbani express.
Asubuhi mapema.
Mapema. Kwa sababu kuna mtu anawashika mkono. Tunataka kufocus nini umefanya. Somebody like Ochilo Ayacko amekuwa kwa minister wa energy.
Tuonyeshe receipt.
Ochilo Ayacko. Ochilo Ayacko haja deliver nothing. Amekuwa hapo, ukienda alikuwa ameleta tu transformer ile mbovu ambayo alitoa China.
Amenyamaza.
Within 1 week imelipuka. Within 1 week, na hii ni pesa ya serikali. The same ukienda Migori ambaye anawakilisha kama governor leo hii, alikuwa waziri wa energy serikali ya Mwai Kibaki. Amekuwa hapo. Tunauliza kama kule na Nyatike constituency kuna samples haina sitima hadi wa leo. Alikuwa anafanyia hiyo kazi nini? Ni manufaa gani ilikuwa anasema? Kama usaidia jamii yako, kaunti yako ambayo unatoka. Inamaanisha ulikuwa unasaidia tumbo yako na girlfriend zako. So nini unatuambia? So the same person unataka kutuambia ataleta maendeleo kama governor, kama alikuwa minister na hakujenga kwao. Ukipewa kitu saidia jamii yako. Mkisii ukimpea kazi atapeleka kwa Kisii wenzake. Mkikuyu kumpea atapeleka kwa Wakikuyu wenzake. Mjaluo kumpea anatafuta bibi, kama ana bibi anatafuta bwana, kama ana bwana anakaa Karen na Lavington vizuri.
Akae vizuri.
Unaona? Hawezi saidia society. So kama huwezi saidia society, ni nini unataka kwa society?
Na sasa venye Mbadi ako kwa treasury, amesaidia aje constituency yake?
Sasa my friend, hii sasa ndio umefanya mistake. Mbadi ndio mtu wa kwanza kujibu Orengo vibaya. Yeye ndiye amefundisha Gladys Wanga kujibu Orengo vibaya. Orengo alisema kwamba tuache mambo ya kukimbilia kwa serikali, sijui kwamba tumeongwa na mambo ya ministry. Mbadi alimuongelesha James Orengo vibaya kama mtoto wake. Orengo from the word go alikataa mambo ya hizi mambo ya vyeo, hizi mambo ya mpea ODM. Alikataa kwa sababu alijua Ruto. Kwa sababu tamaa ya kina James Mbadi, mimi nikuwe minister, niko na flag na niko na mawaziri, but the end of the day hii kitu isaidia Msuba. Hiyo ndio tunasema. The end of the day Mbadi atafanya. Haitasaidia Msuba. Huyu ni mtu amekuwa minority leader 5 years, anakimbia flag. Na constituency yake ambayo anawakilisha hadi kwake mwenyewe hajaweka alama.
Na wao ndio wenye walikuwa wakiuliza eti kwa nini barabara ya kwenda Kisumu
Wako na flag. Ni mbaya. Unaweza chukua simu mpigie Uhuru Kenyatta, mwambie bro, boss, naomba tupee hii barabara kilomita 50. Na Uhuru anakusikiza kwa sababu hana haja, yeye ako haja na tumbo yake. Full stop.
Wako sawa.
So ako sawa Yeah, sasa nini atakusaidia naye?
Wataenda na ndege after all.
So wao ni watu ambao wana serve interest yao. Serve interest Mjaluo. Mjaluo, mtu ambaye angeserve interest Mjaluo ni Sam Wakiaga, Philip Okundi. Hao ni watu wangeserve interest ya Mjaluo. Aya, former governor wa Migori, Zakaria Okoth Obado. Tukuje Raphael Tuju.
Tuju.
Hao watu wangeserve interest ya Mjaluo kwa siasa ya Kenya.
By the way, kusema ukweli, Luoland imekuwa na potential candidates wenye wangesaidia Luoland.
Hao ndio wanaweza serve interest ya Mjaluo. Yeah. Na hao wote ambao nimekutajia hawako kwenye uongozi kwa sababu uongozi mbaya ya ODM, wote wameweka pembeni. Sam Wakiaga ukienda Homa Bay, huyu mtu akitolewa Homa Bay saa hii, huwezi pata hata lori ambayo inabeba kitu Homa Bay. Huyu ndio mwenye lori Homa Bay. Huyu ndio mwenye water bus Homa Bay. Huyu Sam Wakiaga si mbunge, si governor. Lakini akitaka governor unalisikia inaletwa siasa mbaya, siasa mbaya. So hao ndio watu wanafaa kuchaguliwa. Haya, hiyo Homa Bay moja. Deputy governor nani? Oyugi Magwanga. Hao ni watu ambao wana common mwananchi wanajua kwamba huyu mtu ni mchapakazi. 2017 Oyugi Magwanga alishinda Cyprian Awiti hadi mahakama ikakubali amemshinda Cyprian Awiti kwa sababu akina Raila Odinga, oh, sijui itaonekanaje huyu mtu ya candidate independent, wakakimbia wapi? Mahakama ya Supreme Court ikabadilishwa.
Kweli.
27 2020 wakaona kwamba huyu jamaa anataka kutuosha tena, wakajaribu kumdanganya na kuosha kusema kama support huyu mama wetu tutakusupport. The end of the day anasaidia Wanga. So then Wanga anainua makalio yake akasema kwamba yeye anafanya kazi. Anafanya kazi gani? Ule mtu anafanya kazi sahi Homa Bay ni mtu mmoja, deputy governor wa Homa Bay County.
Si ndio?
Kama si yeye sahi watu wa Kisumu wangeajiriwa asilimia 90 nini Homa Bay. Si yeye ndiye alipiga nduru wakati Wanga alikuwa analeta watu.
Okay. Inaendelea, inaendelea. Inaendelea.
So hao watu huwezi kutusaidia. So the only to change, tunataka viongozi wapya ndio tuweke hapo kwa madaraka.
All right.
Yeah.
Thank you very much for your time. My good people, how do you feel about this? Tuko na opposition au la? Talk to me. My name is Sally Tatieno and this is the Kenya Digital News.